Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Othman Mohamed Othman kutoka hospitali ya Rahma. Karibuni tena katika mwendelezo wa dakika zetu chache za vipindi hivi vya afya. Leo tutaonyesha jinsi ya kutoa huduma ya kwanza au first aid kwa mtu aliyepaliwa. Huwa inatokea sana kwenye chakula, wakati mnakaa, mnakula, mazungumzo kidogo, furaha na kucheka, inatokezea bahati mbaya mwenzetu mmoja anapaliwa. Na dalili kubwa zinazotokezea kuweza kujua kama mtu huyu amepaliwa, dalili kuu ni tatu: kushindwa kuongea, kushindwa kupumua na kukohoa, au mtu kujibana hapa, kuweka mikono kuonyesha kwamba hawezi kupumua wala hawezi kula tena. Sasa nini tunachotakiwa kufanya inapotokezea hali kama hiyo? Kwenye jamii tumezoea kwamba mtu anapopaliwa basi tunampiga ngumi mgongoni au tunampiga kofi mgongoni, lakini ipo kabisa huduma ya kwanza stahiki kabisa kwa ajili ya kesi kama hiyo, na leo hapa tutaonyesha jinsi ya kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo tunapotaka kutoa huduma hii ya kwanza, yule mtoaji huduma anakaa nyuma ya mwathirika, nyuma ya aliyepaliwa. Baada ya kukaa nyuma, unapitisha mikono yako mbele kama hivi, unaangalia mwisho wa mbavu zilipo, usije ukabana hizi mbavu, kwa mbavu zimeishia hapa, kwa unaweka mikono chini ya mbavu, halafu unaangalia kitovu kilipo, kitovu kipo hapa. Kwa tunakunja ngumi, tunaweka hii ngumi juu ya kitovu. Hatutaki ngumi yetu ifike kwenye kifua hapa, kwenye chembe ya moyo, kwenye xiphoid process. Kwa tunaweka mkono unapita chini ya mbavu na juu ya kitovu, na huku tunaweka mkono mwingine unapita chini ya mbavu na juu ya kitovu kwa ajili ya kuweka support kwenye mkono huu hapa. Baadaye tunageuza ngumi yetu hivi ili hii knock hii hapa iweze kukaa kwenye, iweze kukandamiza ndani. Kwa baada ya kuweka hivyo na umekaa nyuma hivi, unasukuma ndani na juu, ndani juu, ndani juu mpaka kile chakula kitakapotoka. Lengo la kusukuma hivi ndani ni kuongeza pressure ndani ya tumbo na kutoa na kusukuma juu ili kuweza ile hewa pamoja na pressure kutoa kile chakula kilichotoka. Utaendelea kufanya hivyo mpaka kile kilichokwama kitakapotoka, au mgonjwa atakapokuwa au jamaa na rafiki itakapokuwa amepoteza fahamu, hapo kwa ajili ya huduma nyingine zaidi. Lakini kwa ile huduma tu ya chakula, baada ya kuweka noki yako hivi kwenye kitovu, kuweka juu hapa, umesema unasukuma ndani na juu, ndani na juu mpaka chakula kitakapotoka. Na hii ni aina ya huduma ya kwanza ambayo ina mafanikio makubwa sana, zaidi ya asilimia 95. Maana kwenye watu 100, watu 95 basi chakula kitatoka. Hiyo asilimia ndogo ya watu watano inaweza huduma hii isifae na ikatakiwa huduma nyingine. Kwa leo tutaishia hapo. Asanteni sana, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Al Rahma Hospital ili kuweza kufaidika na mafundisho haya zaidi. Asante.